Tukamilishe kuchambua ripoti zetu mchana huu kwa kuelekea huko nchini Tanzania, ambapo wakati wagombea urais katika uchaguzi mkuu ujao nchini humo wakiendelea kuzunguka huku na kule nchini kote kusaka wadhamini, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imekitaka chama cha ACT Wazalendo kujieleza jinsi kilivyoendesha mchakato wa kumpata mgombea wake wa urais. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam George Njogopa ametuandalia taarifa zaidi.
Chama hicho kimepewa muda hadi leo saa 9 alasiri kuwasilisha utetezi wake kujibu tuhuma zilizoibuliwa na mmoja vigogo wake anayekituhumu kupindisha kanuni pamoja na taratibu wakati kilipoendesha mchakato wa kupitisha jina la mgombea Luhaga Mpina kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. ACT Wazalendo, ambacho hii si mara ya kwanza kupitisha jina la mgombea wa nafasi ya urais kutoka kwa mwanasiasa aliyeunguliwa kutoka chama tawala CCM, kimekiri kupokea barua hiyo huku kikionyesha wasiwasi namna sakata hilo lilivyoibuka wakati huu, licha kudai kwamba huenda hatua hiyo ikawa ni mchezo wa kisiasa wenye shabaha ya kutaka kukiondoa chama hicho katika reli ya kushughulikia masuala muhimu wakati huu wa mchakato kuelekea kusaka wadhamini. Chama hicho kimedai bado kitaendelea kuwa ngangari. Makamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara Isihaka Mashinjita ameiambia DW kwamba mchakato wa kupitisha jina la Mpina aliyekuwa mbunge wa chama tawala kabla ya kuenguliwa na chama chake katika mchakato wa tiania na kisha kuchomekea upinzani haukufanyika kwa mizengwe. Ameeleza kwamba mwanasiasa huyo alipata uungwaji wote mkono kutoka kwa wanachama wa mkutano huo na hakuna kanuni yote iliyopindishwa. Amemtilia shaka katibu mwenezi wa chama hicho mkoa wa Dar es Salaam Monalisa Mndala aliwasilisha malalamiko yake kwa ofisi ya msajili na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
So far hatuna chochote katika kanuni au katiba yetu ambacho kimekiukwa. Tunaamini kuwa mambo yatakwenda sawasawa, isipokuwa hii ni sehemu ya mahangaiko ya Chama cha Mapinduzi, ndio maoni yetu.
Kuibuka kwa sakata hilo ndani ya chama hicho kunafuatia hatua ya Monalisa Ndala kudai kwamba chama chake kimekwenda kinyume na taratibu za chama kupitisha jina la mgombea urais. Katika mikutano yake mara kwa mara anakojitokeza katika vyombo vya habari, kiongozi anasema ameamua kuchukua hatua hiyo baada ya kuona kuwepo uwezekano wa chama chake kukumbwa na fagio la chuma, hatua ambayo itakifanya chama chake kukosa mgombea urais.
Ndugu Mpina anatolewa moja kwa moja kutokana na kanuni zetu za kudumu za uendeshaji wa chama.
Mpina, mwanasiasa aliyekuwa akionyesha ukosoaji wa waziwazi kwa serikali yake wakati akiwa bungeni na hata katika majukwaa ya wazi ya kisiasa, alikipa mkono wa kwaheri chama chake tawala baada ya jina lake kuenguliwa miongoni mwa wagombea waliokuwa wakiwania nafasi ubunge katika jimbo la Kisesa. Anataja kuwa na ushawishi wa kiwango cha juu katika eneo la kanda ya Ziwa, eneo ambalo limekuwa likitolewa macho na vyama vingine ikiwemo chama tawala CCM. Anakuwa mwanasiasa wa pili kupewa tiketi moja kwa moja kuwa na nafasi ya urais baada ya kuondoka chama tawala. Alikuwa wa kwanza kuramba karata hiyo alikuwa mwanasiasa wa siku nyingi Bernard Membe, ambaye alijiunga na chama hicho baada ya kufutiwa na chama wake wakati wa wenyekiti wa hayati Rais John Magufuli. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.